Ni tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo Simba anamwalika National Ahly kutoka kule nchini Misri. Na hapa nipo na Mwakitalima, alikuwa yupo hapa akishuhudia uzinduzi wa uzi mpya. Ama ule ni uzi mpya, ni uzi maalum ule?
Ule ni uzi maalum kwa ajili ya AFL, yani African, ni kwa ajili yetu tu wana Simba Sports Club, wala wengine haiwahusu.
Ni maalum. Na ni kwa ajili yenu. Na nimeona wakati wanatoka wale mamodo, msemaji akawa anasoma pale kifuani ule uzi. Kuna neno kalisoma limeandikwa hii haiwahusu mpaka kwenye jezi.
Haiwahusu. Hii inawahusu wana Simba Sports Club. Wale wenye peke peke keng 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 haiwahusu. Mtuachie jambo letu wana Simba, tutalifanya wana Simba. Na wiki hii hatutaki kusikia kelele ya mtu kalikwenda kakarudi sijui nini he he he, hatutaki kusikia, haiwahusu. Ila tunaanza kubandika mabango. Ukiliona bango nyumbani kwako limekufikia. Ukiona bango kijiweni kwako utalisoma. Ukilichana tu tunajua umelisoma.
Bango hilo.
Lolote tutakalo kubandikia kwamba mnyama anacheza na Ahly tarehe 20, ukilibandua tukilibandika umelisoma.
Hilo mtu kaliona akamua alichane.
Yaani ukiliona ina maana umelisoma, ndio maana umelichana. Ukiliacha napo limekuingia. Kwa hiyo utachagua ulichane au uliache. Ukilichana umelisoma, ukiliacha unaendelea kujua mnyama ana jambo lake.
Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo nawaambia tu mujiandae.
Sawa. Sawa.
Na ukikaa vibaya nitakubandika bango mgongoni, utatembea nalo.
Watu walione.
Wacha watu walisome.
Mwakitalima, umeshuhudia uzi maalumu.
Yeah.
Umeuona ni uzi wa namna gani?
Kwanza ile jezi ni quality, ni jezi ambayo imetoka Uturuki, ni jezi imesimama, alafu ina kitambaa kimoja leza. Kitambaa kimesimama, kitambaa hakichagui sabuni, kitambaa hakichagui maji. Ni jezi iliyosimama, ni jezi ya mtoko, jezi ya kwenda kumchinja Ahly pale Lupaso.
Wale ambao wanasema bana, si jezi itakuwa vipi? Jezi ni quality.
Tumewazoea. Na ukitaka kuiona ile jezi utakwenda pembeni. Umeona kama jezi yangu hii niliyovaa ina kitabu hiki, kina maelezo, kina maelekezo.
Inakuwa ina kitabu.
Hii jezi unaifua vipi, unavaa vipi. Sio jezi zingine zile ukiifua ukianika imebaki kama majani ya chai, imebaki kama rangi ya mgomba. Jezi haipauki, jezi haichuji. Na jezi nyeupe ile ya mtoko haitakiwi ujichanganye na nguo zozote zenye rangi za matikiti, utaharibu jezi nyeupe.
Kwa hiyo ichanganye hiyo.
Ile inakaa peke yake, inaanikwa peke yake. Jezi nyeupe wazungu wanakuambia don't touch me.
Don't touch me. Sasa hapo isitachiwe jezi au wewe?
Nikivaa jezi nyeupe usije ukanigusa, utanichafua.
Wewe sasa.
Sitaki kelele, maanake kuna watu wanavaa majezi yao hata wiki nzima. Jezi nyeupe unaivaa saa 4 asubuhi, unakwenda nayo Lupaso kumwona Ahly. Ukirudi kumwona Ahly, unaingiza jezi kwenye povu, unafua.
Hiyo tarehe 20 bila shaka itakuwa hiyo itakuwa balaa tarehe 20 Ahly akishuka hapa.
Hiyo hapatoshi. Nawaambia wana Simba, nunua tiketi yako, mnunulie mwanao tiketi, mnunulie mkeo. Hata mimi mke wangu japo kuwa yuko upande wa pili jirani na Yefu, atavaa jezi nyeupe, atakwenda kumwaga. Hili ni jambo la kiserikali, ni jambo la nchi, hili ni jambo la kitaifa. Ndio maana Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anapenda kuvaa kitambaa chekundu, ana maana yake.
Hili ni jambo la kitaifa.
Hili ni jambo la nchi. Watu wanakimbilia kwenda Ikulu, sisi hatuendi Ikulu. Mama anakuja kumuona mnyama pale Lupaso.
Tarehe 20.
Mama anakuja kuona mnyama anafanya nini pale. Ila kuna wengine ngengenge wanakimbilia Ikulu kufanya nini? Msitake vya bure, njoo mumuone mnyama. Na niseme hivi, tarehe 20 tunaisimamisha Tanzania, tunaisimamisha Afrika, tunawasimamisha watu wote wenye pekepeke, wenye visununu, wenye vihelehele, wenye midomo, wenye nakshi nakshi za ajabu. Tutawaambia Iwe isiwe, utakaa kwenye runinga nyumbani kwako. Kama sio wewe basi atakaa mtoto wako, kama sio mtoto wako atakaa mkeo, kama sio mkeo atakaa majirani zako. Watakwambia leo kwenye runinga kuna jambo, mnyama ana jambo lake.
Na wanasema sasa hivi hamtaki tu kumfunga, mnataka mumtoe.
Lengo letu ni kumtoa Ahly kwenye mashindano haya.
Okay. Sio kumfunga tu, yani atoke.
Tunataka tumtoe, tuisimamishe nchi. Manake unapomfunga Ahly hapa nyumbani, ujue Lionel Messi, Mbappe, Cristiano Ronaldo, Luis Mandieta Figo na wenginewe wanaiangalia mnyama kwenye runinga, na siku hiyo mpaka kuku atajua mnyama anacheza leo.
Hii haiwahusu.
Haiwahusu. Narudia tena, wale wenye vihelehele, wenye visununu, wenye midomo midomo, wenye kusimamisha midomo kama kasuku, hii ishu haiwahusu. Inawahusu wanaovaa jezi nyekundu na nyeupe na jezi ya bluu ya mtoko.
Wa taifa. Mimi nikuache bwana Mwakitalima ukajipatia jezi yako mapema. Maana nasikia ina balaa huko.
Ninakwenda kuichukua sasa hivi jezi zote mbili. Wanasimba hata ukiwaambia jezi inauzwa milioni, tunanunua, hatuna shida wala hatulingi, hatuna shida, ila wao kazi yao kutusemea tu, kama wao ndio wasemaji wa familia ya Simba.
Mnanunua. Na mama watoto unamchukulia nyeupe.
Endeleeni kulopoka, mnyama ana jambo lake tarehe 20, na kuanzia kesho ndio tunaanza kufanya balaa. Iwe mlangoni kwako, iwe getini kwako, dirishani kwako, tutakubandikia mabango tu.
Mnapita.
Tutapita tena. Mimi naanza kubandika mabango saa 8 usiku, ili ukiamka asubuhi unapiga mswaki unakutana nalo mlangoni kwako. Sasa utaamua wewe ulitoe au uliache. Ukilitoa mimi najua ujumbe umefika, ukiliacha najua unasambaza upendo.
Umelisoma.
Sasa utaamua kusuka au kunyoa.
Bwana, shukrani sana.
Tuko pamoja Mpenja, endeleeni kuambia watu haya wahusu mambo ya Simba, watu wachie Simba yetu.
Haya wao. Bwana sawa, huyo ni Mwakitalima, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Yeye anasema, anasisitiza kwamba haya wahusu ni kuelekea 20 tarehe Oktoba katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambapo Simba Sports Club anamwalika National Ahly kutoka kule nchini Misri. Waite Nadi Ahly anakuja pale Lupaso. Mambo atakuwaje? Wana Simba wameanzia hivi sasa na wanasema hii wiki yote ni ya kwao. Mimi naitwa mtaalamu Aljadaziza Ali Shentembo, nitejadwa nikupa picha ni Wilvin Trends.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Oh, in! Wow!